So huyu ni mtu mpaka amenitumia manamba ya watu ambao mademu wenye walikuwa Rangers wakapewa wakatiwa mimba huko na wakafukuzwa. Kwa hivyo kama mnataka evidence, kujeni niwapatie evidence ya mademu wenye wametiwa mimba hapa. Sasa sisi tunaenda kuogopa eh. Aha. So hapa kuna barua yenye dem fulani mwenye alitiwa mimba anajaribu out of ile nini ya kukasirika. So sitasoma story yote, it's a story mrefu na ametusi yule jamaa mwenye alifanya ile kitu. Anasema, "Let me cut this off my chest, a special fuck you Frank operation, whatever you call yourself." Watu wangu, watu wangu wa nguvu, watu wangu wa TikTok, jambo jambo Kenya. So kuna ile story ya company ya Rangers. Kuna story nilikuwa nimetengeneza kuhusu hii security inaitwa Rangers. Rangers is one of the security companies in Qatar. Na hiyo story nilitengeneza nilitoa kwa Al Jazeera, website ya Al Jazeera. Ilikuwa inasema nini inaitwa modern day slave trade, yaani ya kwamba hata saa hizi dunia yenye tunaishi saa hii bado kuna watu ambao wanafanywa kama enzi zile watu walikuwa wanateswa, mambo na racism, mambo na nini, mambo na nini. So yani Rangers. So kuna story pia, kuna mtu tena amenitumia from the inside company, ameniambia ni hide identity yake, lakini akaniambia in case of anything naweza nimcall in case hata Rangers itake kunistaki. Amenitumia evidence mingi sana, yeah. So anasema hivi, acha nisome. Anasema kuna hii company inaitwa Rangers. Please warn people to stop coming. It is becoming hell for those who are there trying to quit this company. They don't have humanity since one man come by the name anaitwa Imam. Kuna ndume anaitwa Imam, eh. So wacha nirudie, kuna hii company inaitwa Rangers. Please warn people to stop coming. It is becoming hell for those who are trying to quit this company. They don't have humanity since one man came ama come by the name Imam and one guy in the operation department called Frank who his work is sleeping with old single mothers in the company accommodation. In the name, hmm? Accommodation in the name he will protect them from memo. He uses his power to sleep with a lot of ladies, making the work of the camp supervisor hard to do her job. The management of the company is very bad, even impregnating ladies if possible. We cry out for the Kenyan government to come in and break this company from coming to recruit people for slavery work. This is useless and rubbish company I have ever heard of in my life. Please help people to out there. If they hear Rangers, they run for their peace or they run for their life. Aha. Huyu dem pia anaendelea kusema, boss, hii company is bad. Watu wako na lot of evidence. I hope government ingeblock hii company from kutoa watu Kenya. So huyu ni mtu mpaka amenitumia manamba ya watu ambao mademu wenye walikuwa Rangers wakatiwa mimba huko na wakafukuzwa. Kwa hivyo kama mnataka evidence, kujeni niwapatie evidence ya mademu wenye wametiwa mimba hapa. Sasa sisi tunaenda kuogopa eh. Aha. So hapa kuna barua yenye dem fulani mwenye alitiwa mimba anajaribu out of ile nini ya kukasirika. So sitasoma story yote, it's a story mrefu na ametusi yule jamaa mwenye alifanya ile kitu. Anasema, "Let me cut this off my chest, a special fuck you Frank operation, whatever you call yourself, you evil malicious puppet stupid son of a bitch nigga. I know I gave you the entire admin goosebumps sijui nini." Hey. Mrefu sana, mrefu sana, mrefu sana, eh? All your good sijui mouth diarrhea nini, yani amekasirika kukasirika. Your evil malicious stupid motherfucker, karma will screw you plus your entire family generation for all the evil you have done to innocent colleagues. Oh, I think Si one of the ladies mwenye alitiwa mimba. Huyu ni mtu mwenye anasikia vibaya kwa Frank kwa ile vitu alifanyia mademu mwingine. Aha, yaani huyu jamaa ametusi mimi mrefu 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 mrefu. Wacha tu nisome tu vile alimalizia, anasema you lack ethics and proper administrative structure in that Rangers office. Plus your old, ugly, malicious, illiterate, evil bitches in accommodation that you gossip with the fuck. Both of you lack morals and assume people are like you, spreading negativity. I bet you will burn in hell. Evil man. Sijui wo Frank. So hii barua ilikuwa, so ni huyu dem alikuwa anaandikia Frank. Huyu dem anaendelea kuniambia people are going there without knowing when he recruit. He say very nice accommodation, let me show you where men sleep, aki with cameras kwa rooms. Yani anasema ile siku yenye hawa ma recruiters kutoka Rangers wanakuja Kenya kuchukua watu Kenya, vile wanajaribu kuja kujisifu eti Rangers ni mzuri accommodation. By the way, kuna ile video nilitengeneza kuhusu Rangers ya kwamba mpaka wanaume kwa room wamewekewa kamera. Imagine mahali penye unalala kuna kamera. Soon mtawekewa kamera mpaka kwa washroom. Alafu sasa ile kitu ya kushangaza anasema Faith Ayamba. Sasa huyu ni dem mpaka amenitumia namba ya huyu dem. In fact nataka ni chat na huyu dem. Faith Ayamba from Uganda, one Philippines lady and one Luo lady. Huyo alienda na mimba ya 6 months, alienda akilia. Let us help our people please bro. Juu niliona unaanika, but more evidence, let even our government see and stop that man from coming to taking our brothers and sisters to slave. Sasa sijui itafanyaje. Serikali ya Kenya bana, msipeleke wa Kenya tena Rangers. Hiyo tu naweza waambia Rangers bana is getting hell, ni hell, ni hell, ni hell. Kampuni nyingine ya upuzi, kampuni nyingine ya ujinga. Sasa wewe supervisor bwana, ati Imam na Frank. Hii, unasema mnatiana kutiana, yaani mandume mnatiana kutiana. Sasa makosa sijui makosa yanakuwa nani hapa? Tujaribu tu reason mambo ya pregnancy. Alikurape? Hapana, hakukurape. Alikudanganya kwamba hata kukata salary na alikudanganya kwamba atakupeleka side mzuri. So madem wenye mko Rangers, hiyo ujinga ya kudanganywa na Frank na Imam, mnaenda mnateremsha bendera, hiyo ujinga mtawacha. Tumieni akili, tumieni akili. Frank na Imam wakikuja kuambia teremsheni bendera, sijui ni ndio mambo, sijui unajua nini Rangers, kuna ile kitu inaitwa sijui memorandum ama nini ile, sijui ukipatikana na makosa ya nini unakatwa. Like Rangers iko hivi, ukipatikana kama umelala unakatwa, wanakuandikia hapo kuna kitu sijui memorandum, unakatwa like 20 rial. Kama umeenda kwa choo na umeacha site kunakatwa sijui 30 kama so imagine, alafu wanachukuanga vitu yote wanapelekea nini, wanapelekea accountant ama timekeeper. So ile salary yako ikikuja ile unaona ile payslip unaona kwa hiyo mwezi ule, in fact kama mshahara wako inakuanga like 1400 na ukatwe hiyo ujinga yote, unastukia umelipwa 700 ama 600 juu ya ujinga ujinga tu. So Rangers bana, mwache ujinga na gava ya Kenya bana, mnafaa kuacha kurecruit watu waende hiyo Rangers. Noma sana, noma sana. I think kwa wanaume hakuna shida sana. Wanaume wakienda Rangers hakuna shida sana. So madem pia bana, chungeni bana. Chungeni, chungeni. So hapa mimi sitalaumu eti, by the way, tumieni tu akili madem, tumieni akili. Msikuwe watu wa kuteremsha bendera. So nikisema bendera mnajua inamaanisha nini? Tumieni akili. Mungu amewapea akili. Enda kazi, fanya kazi. Imam na Frank wakileta ujinga, you sue them. Enda kwa polisi. Siku lazima kuna text mama achukue video akikutongoza, peleka kwa polisi. Polisi ya Qatar hawataki ujinga. Nimekaa huko miaka 9, najua. Na kwanza hata wanapenda wa nini wana nini inaitwaje, kuna ile gender based nini, so wanatetea wanawake zaidi. Unaona, so msikubali kutumiwa. Na nyinyi Frank na Imam, chungeni bana. Kama mko na familia Kenya bana, mko na familia. Je, ile vitu unafanyia watoto wa wenyewe, wanasemanga what goes around comes around, ndugu yangu. Utafanyiwa hivyo hivyo tu. Unaona?
Msicheze bana, mwacheni kujitafutia laana bana, ndugu yangu. Laana ni kitu mbaya sana. Mnajaribu kulaani watoto wenu, imagine mnalaani watoto wenu. Mnaona? Ni kitu mbaya. Acheni hiyo tabia bana. Ya kufanya upuzi upuzi.